Hey, habari zenu, assalamu alaikum, naitwa Warda, karibuni katika channel yangu, na leo nitawaonyesha ninavyotengeneza visheti vya nazi vitamu mno na ni rahisi pia kuviandaa mpaka kuvipika. Unachotaka kufuata ni maelekezo tu na uwe na mahitaji yote ambayo yanahitajika. Cha kwanza kabisa, chukua unga wa ngano, weka kwenye bakuli kikombe kimoja pamoja na hiliki robo kijiko pamoja na custard powder kijiko kimoja. Na baada hapo changanya vizuri. Na baada hapo ukishachanganyikana vizuri, utachukua kijiko kimoja cha siagi, weka katika mchanganyiko wako na anza kufikicha siagi yako mpaka siagi ichanganyikane vizuri, ingie vizuri katika unga. Na ukishaona unga na siagi vimechanganyikana vizuri, utachukua tui bubu nusu glasi na kuanza kuweka katika unga wako, huku ukiponda mpaka utengeneze donge moja ambalo sio laini na wala sio mgumu. Na utaendelea kuponda mpaka vipondeke vizuri. Haina haja ya kuongeza tui jingine, hiyo hiyo nusu glasi inatosha wewe kuponda unga wako mpaka ukawa size, usiwe mgumu wala usiwe mlaini, uwe kama hivyo unauona. Na baada hapo utachukua kibao chako bila kuweka unga chini, utaanza kusukuma mpaka donge lako liwe flat, iwe kama size ya chapati mbili. Na ukishamaliza kusukuma unga wako utaandaa, mimi napenda kuandaa kabisa sehemu ya kuchomea, niwashe kabisa jiko vianze kupata moto taratibu taratibu mafuta yangu, huku nikikata visheti vyangu. Kuna aina mbili za kufanya. Unaweza ukakata tu visheti vyako aina kama ya kashata, na baada ya hapo ukachoma visheti vyako, yaani ukavikaanga na ikawa ndo umeshamaliza na ukatengeneza tu shira basi. Lakini unaweza ukafanya ukaongeza nakshi nyingine katika visheti vyako kwa kuchukua chombo ambacho chenye kama maua vile, kama kuna machujio mengine makubwa au kitu kama hicho, ukikizungusha kama hivyo unavyoona, zile alama zinatokea katika kisheti chako. Kwa hiyo unakuwa kuna nakshi fulani inatokea katika visheti vyako, haviwi tu plain, inakuwa na nakshi fulani unavipendezesha. Sio lazima, ni kama unapendelea kuongeza hizi nakshi nakshi katika visheti vyako vionekane vizuri zaidi, unaweza ukafanya hivi. Lakini kama unaweza ukakata tu mara moja kama vile shepu za kashata, unakata mara moja, na baada ya hapo unakaanga kama mafuta yako yako tayari. Na utajaribu mafuta kama yamepata moto. Kama hayajapata moto utasubiri mpaka yapate moto, ndio utaanza kukaanga visheti vyako kwa pamoja. Wakati unasubiri visheti viwe tayari, kwa sababu visheti havikawii, utachukua mkono mmoja wa sukari utaweka kwenye sufuria pamoja na maji robo pamoja na hiliki au vanilla extract. Kimoja wapo kati ya hivyo unaweza ukaweka. Ukiwa hauna hiliki weka vanilla extract, ukiwa hauna vanilla weka hiliki. Chochote kile ni sawa tu. Na utasubiri shira yako mpaka iwe nzito, iwe inanatana, haiwezi hata ukizungusha sufuria inakuwa nzito kumove, ndio utaweka visheti vyako. Lakini kama shira iko tayari, bado visheti havijakuwa tayari, epua shira kuepuka isiungue, na visheti vikiwa tayari utarudisha. Na baada ya hapo visheti vikiwa tayari utamimina visheti vyako katika shira ili kupata vichanganyikane vizuri. Na pia unaweza ukavitoa vikiwa viko tu brown kidogo, visikae sana vikawa dark brown. Vikiwa dark brown saa nyingine vinaweza vikawa vigumu. Kwa hiyo ukivitoa hivi mapema vinakuwa nice and crunchy, yani ukivitafuna unakisikia kabisa kinanyambuka ndani, pamoja na ile custard inakuwa imefanya shughuli yake. Kwa hiyo unaweza ukatoa ukaweka kwanza vijichuje mafuta, ndio ukaja kuvitia katika shira yako. Unaweza ukafanya process kama hiyo ninayofanya mimi direct kutoka katika karai unaweka, vyote ni sawa tu. Na baada hapo utaanza kupeta ili shira yote iingie katika visheti, visheti vyote viwe vimeingia shira vizuri zaidi. Na utakuwa unapeta unarudisha katika jiko, unapeta unarudisha katika jiko. Hiyo inasaidia yani kwanza sukari yako isigande na visheti visigande chini, na pia visheti vyote viwe vinapata moto ili viweze kukauka vizuri, kwa sababu vingine vya juu ukisema upete havitapata moto kwa sababu moto unaotumia ni mdogo mdogo. Kwa hiyo unapeta unarudisha kwenye jiko mpaka viwe tayari. Na baada ya hapo vikiwa tayari, utaandaa chombo chako.
Cha kuwekea visheti vipoe kidogo, na baada ya hapo utavienjoy kama ni kwa kahawa, kama ni kwa kahawa, kama ni kwa chai, chochote kile utaenjoy visheti vyako. Na lakini pia sina la ziada zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au swali. Tutasikilizana tena inshallah siku zijazo. Kwaherini.